Ni sababu gani ambazo iliwafanya Yanga pengine waridhishwe na alama moja ambayo wameipata?
Kwanza Yanga hawakutegemea kwa yale matokeo ambayo wameyapata jana. Ukiangalia ndani ya dakika 90 Simba ilikuwa timu bora kuliko Yanga. Kwa hiyo kivyovyote vile hata ungekuwa wewe umecheza na timu ambayo unaona imekuzidi kila eneo, yes, umezidiwa kila sehemu, ni lazima utashangilia tu matokeo kama yale. Yes. Kwa kwangu mimi naamini hawakuamini kama matokeo kama yale yangetokea, ama hawakuamini kama Simba ingeweza kwenda kuonyesha performance kama ile ambayo walikuwa wanaionyesha katika ule mchezo wa jana. Na ndio maana unaona hapo Ally Kamwe anakuambia wao wamefurahishwa na yale matokeo, kwa sababu ukija kwenye kuangalia umeona kwa namba tu umiliki wa mpira Simba alikuwa na asilimia nyingi zaidi, shot on target ndani ya dakika 90 Simba alipiga shot on target 4, wakati Yanga alipiga shuti moja tu ambalo lililenga lango. Ukija kuangalia pasi sahihi ambazo zilipigwa kwenye ule mchezo ni 296 kwa upande wa Simba, Yanga walipiga pasi 259, ina maana ndani ya dakika 90. Kwa hiyo bwana Isa, unaona Yanga walifurahishwa na matokeo kwa jinsi mchezo ulivyokuwa. Kama umeenda kwenye mechi ukawa na siku mbaya kazini, halafu ndani ya dakika 90 unaona umepata kitu cha kuondoka nacho, ni lazima ujisifu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sishangai kumuona Ally Kamwe anasema amefurahishwa na matokeo.
Ndiyo.
Kwa jinsi mechi ilivyokuwa pale New Amaan Complex, inaonyesha wazi kwamba ilikuwa ni mechi ya Simba. Simba kama wangekuwa wameanza na mshambuliaji mkatili, yani Simba timu yao ingekuwa na mshambuliaji yule wa kusimama ambaye anasubiri tu nafasi zitengenezwe. Jana Yanga walikuwa wanarudishwa kati mapema sana. Yes, lakini bahati mbaya kwa upande wa Simba ni timu ambayo ina viungo washambuliaji wengi wanaweza kukaa na mpira waka control mechi, lakini walishindwa kutumia nafasi ama kuweka mpira nyavuni. Yeah.
Haya, sawa. Bwana ni MWAYOMBO akianzia hapo kwanza yeye kile ambacho anakizungumza kuhusiana na mchezo ule wa siku ya jana na kile ambacho kimetokea, pengine mambo yalikuwa mengi sana na kila mmoja kwa amezungumza swala la kwake. Thomas, umekiona nini kwenye dakika 90 za mchezo wa siku ya jana?
Kwanza kiuhalisia Simba wametuonyesha mpira mzuri sana. Watu wengi ambao waliona kocha Steve Barker akianza bila kuwa na mshambuliaji, wengi waliona kwamba labda anaenda kupark bus, lakini tumeshuhudia kwamba ni watu ambao walikuwa wamejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba hawawapi hata uhuru Yanga kucheza, na Yanga wakaingia katika mfumo, licha ya kwamba kuna muda Yanga walikuwa wanasogea wanapeleka mashambulizi kwa kushtukiza, lakini kiuhalisia Simba alikuwa ni underdog, lakini katika mchezo hajawa underdog, ameweza kubadilika na kuwa na performance nzuri. Ndio maana hata meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amekiri kabisa kwamba wenzao au wapinzani wao walikuwa wapo katika kuhakikisha wanapata ushindi. Kwa hiyo kwao wao alama moja ni kitu kizuri kuliko kupoteza, kwa sababu ukiangalia Simba jana walikuwa wanataka ushindi kwa kila namna.
Ndio.
Ushindi kwa kila namna, lakini ndo vile tu kipa Djigui Diarra alikuwa katika performance nzuri akihakikisha kwamba lango lake haliruhusu bao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Diarra ndo alikuwa man of the match katika mchezo ule na ameweza kuihakikishia Yanga iruhusu bao.
Aya, sawa. E bana, sawa, anazungumza namna hiyo Thomas Newton akitazama vizuri zaidi kwa kile ambacho kimetokea kunako mchezo ule wa siku ya jana na pengine namna gani ambavyo Yanga wamepambana, lakini pia Simba walikuwa wakitafuta alama tatu katika mchezo ule. Nini hasa ambacho ulikitazama Nira, namna ambavyo umeutazama mchezo wa siku ya jana na pengine nini kilisababisha licha ya kwamba ya kiwango bora, tafsiri yake hapa ni kama Simba wakiwa bora kiwanjani wanapata sare mbele ya Yanga.
Hapana, unajua kwanza lazima tuheshimu Simba walichokitoa na lazima pia tuwaheshimu Young Africans kwenye kile ambacho Simba alikuwa kwenye ubora mkubwa sana, lakini haimaanishi kwamba Simba akiwa bora ni anaenda kupata sare dhidi ya Yanga. Na kwa bahati mbaya au nzuri, na naweza nikasema kwamba mwalimu wa Simba Sports Club kuna kitu ambacho yeye binafsi amekiangalia vile ipasavyo, na kuna kitu ambacho yeye binafsi ameweza kukipata kutoka kwenye zile mechi ambazo alipata nafasi ya kuisimamia timu yake. Unajua Steven Barker hajapata michezo mingi sana ya kuisimamia Simba Sports Club na akaingia kwenye mashindano ya kimataifa na hakuwa na pre-season na timu yake, na timu ilikuwa na idadi ya wachezaji wengi sana wageni. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama Steven Barker anaweza kwenda kuiapproach game vile, lakini tuanze kutoa pongezi kwa video analyst wa Simba, alifanya kazi nzuri kabisa ya kuweza kuwastudy Young Africans na kujua kwamba hawa Young Africans ni timu ambayo bila Pacome Peodoh Zouzoua hakuna mchezaji mwenye creativity kubwa ambaye anaweza kwenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo watakuwa na wachezaji wengi wenye energy kubwa, lakini pia jinsi gani ya kuenda kuwazuia Young Africans kwenye base yao ya midfield kusio na utulivu, zuia njia zote za pasi zisifike kwenye watu ambao wana uhatari wakiligeukia lango lako, zuia mirija ya pasi ambayo itaenda kwa Maxi Mpia kwa sababu ni mchezaji hatari, zuia mirija ya pasi ambayo itasambazwa kwenda kwa Dube. Ukifanikisha kufanya hivyo, ina maana kwamba umeshakata mawasiliano baina ya viungo wa Young Africans, mabeki wa Young Africans na wale wachezaji wanaocheza kwenye mstari wa juu. Ukikata mawasiliano, ina maana tena hakuna huduma ambayo washambuliaji wa Yanga watakuwa wanaipata kutoka kwa viungo wao. Na ndio kitu ambacho Simba wanaonekana walikiwini.
Ndio.
Mipira mingi sana jana ilikuwa inapotea ujue. Yanga walipoteza mipira mingi sana, pasi nyingi zilikuwa zinaishia njiani, lakini kwa bahati mbaya Simba kwenye turning over walikuwa wanawini mipira, lakini transition run mwisho wake end product inakuwa ya kawaida sana, na sikutarajia kuona kile kitu kutoka kwa Simba, lakini walini surprise, wametoa performance bora sana kwenye mchezo wa jana. Na siku zote wanakwambia unaweza kuwa na siku mbaya ofisini, lakini mentality ya timu ambayo inafukuzia ubingwa, ile siku ambayo unakuwa na siku mbaya ofisini kwenye mchezo ambao una deserve wewe kupoteza, tafuta walau alama moja. Ndio kitu ambacho kinachosababisha Ally Kamwe afarijike na kile ambacho amekivuna jana. Ujue mchezo wa jana kwenye asilimia zaidi ya 90 Yanga alikuwa na uwezo wa kupoteza kwa performance ambayo ameonyesha Simba, lakini mentality ya Yanga ni nini?
Ndio.
Ni taji. Huwezi kuchukua taji kama unapoteza michezo wiki after wiki. Mchezo ambao wana hadhi ya kupoteza wameubadilisha na kwenda kuwa alama moja, na huu unaakisi hata kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao walikuwa wanaelekea kupoteza dakika za jioni, lakini Djigui Diarra anaubakisha kwenye alama moja ambao bado inakuwa favor kwa Young Africans. Kwa hiyo kwa Young Africans wao hii alama moja kwao ni ya dhahabu, kwa sababu hawajapoteza mchezo na bado gepo linabakia kwa lile alama 5. Kwa hiyo Yanga kwa siku ya jana binafsi hawakucheza vizuri, hawakucheza kwenye ile quality yao, na hii inatoa kama warning, kwa sababu kuna kitu bado kinazalisha maswali mengi sana. Unajua kuna michezo yote ambayo tunaiona kama ni crucial games, hatujaona ule ubora wa mwalimu Pedro Gonçalves kwenye upande wa tactics. Na hii sio kwa sababu tunamsema, tutajaribu kurudia kwenye zile crucial game, game ambazo zinahitaji maamuzi makubwa, game ambazo zinahitaji maamuzi ya kibingwa na akili kubwa ya kufikiria. Mchezo wa kwanza dhidi ya Ahly aliingia kama defensive minded. Tunaelewa ukiwa nyumbani kwa Ahly ni ngumu sana kwenda kushambulia muda wote, lazima uende kwa kujiami, hilo hatuna shaka nalo. Kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya Ahly, angalia jinsi ambavyo timu yake ilienda kuapproach mchezo kwenye dakika zote 90.
Ndio.
Mchezo dhidi ya FAR Rabat ni crucial game, ni game ambazo walimu wake wanatumia akili sana, tactical, mnatakiwa mshindane kutokana na kile ambacho mmekihifadhi kichwani kwenye mbinu. Lakini pia njoje kurejea kwenye mchezo wa jana dhidi ya Simba Sports Club, hata aina ya substitution ambazo alienda kuzifanya. Kwa hiyo unakuja kupata taswira kwamba kuna changamoto kubwa sana kwa mwalimu wa Young Africans Pedro Gonçalves kuweza kutafsiri mbinu zake kipindi ambacho anakutana na timu ambayo inamuuliza maswali magumu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni ligi na ligi ni marathon. Kwa kile ambacho tumekiona jana huenda kikaendelea kujirudia, lakini binafsi mimi jana nimefurahishwa sana na performance ambayo wameionyesha Simba Sports Club.
Ndio.
Watu wengi tuliamini kwamba Simba anaenda kuwa underdogs mbele ya Yanga, lakini mimi baada ya kuona Simba kwenye mchezo wa Tanzania Prisons, nakumbuka tulikuwa studio hapo kwenye kipindi, nilimwambia MWAYOMBO, nikamwambia hawa Simba wanaweza kwenda kumsurprise Yanga, kwa sababu niliona kuna kitu ambacho kinaanza kuonekana ndani ya Simba, japokuwa kuna muda kweli upepo unakata, lakini kuna identity ambayo tayari imeshaanza kutengenezeka ndani ya Simba. Simba jana hata ukimwangalia mwalimu unakuja kupata kwamba ni bonge moja la kocha ambaye anajua nini anachoenda kukifanya ndani ya pitch. Kwa nini force number 9? Huwezi kwenda kuanza na standing striker kwenye miguu ya Ibrahim Abdurabaka pamoja na Dickson Job. Lazima wao wataweza kumpini. Ili mradi wasimpini huyu standing striker wako, anza na versatile player, mchezaji ambaye hawezi kusimama kwenye eneo moja, atatoka atakuja chini, ili mradi madefender waanze kumfuata. Nyakati ambazo Dickson Job na Ibrahim Bacca wanamfuata Enos Luemba, angalia kwenye zile nafasi alikuwa anatakiwa mchezaji mmoja anayecheza wide au anaingia kuzitumia zile free space, lakini watu walishindwa kutumia huo ubunifu huo. Lakini angalia baada ya kujua kwamba sasa nimeshindwa kutumia force number 9 na nimeshindwa kunufaika nazo, tunatengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye mashimo hakuna mtu. Anabadilika kimbinu, anamuingiza Selemani Mwalimu Gomez kwa ajili ya kutafuta mtu ambaye anaenda kuishi kwenye penalty area. Na hapa ndo tunapopata tafsiri ya mwalimu ambaye ana ubora mkubwa sana kimbinu. Nimpongeze Steve Barker kwa kipindi kifupi ambacho ametengeneza Simba yenye ushindani, sasa hivi kidogo unaweza kusema ni Simba ambayo inaweza ikaanza kuwa na matamanio ya kurejea kule ambapo walikuwa kwenye miaka ya nyuma. Ni timu ambayo ina kasi, ni timu ambayo inaweza kuzuia kwa idadi kubwa ya wachezaji. Jana ilikuwa ukipotea mpira mpaka Clatous Chota Chama ambaye watu wengi wanamtafsiri kama mchezaji mvivu, alikuwa na join kwenda kusaidia timu kwenda kuzuia.
Ila Chama
Yes, alikuwa na join yeah.
Alipoteza mipira mingi sana.
yani Chama kwa siku ya jana bwana, hapana,
Alikuwa anasaidia kwenye kuzuia pia.
mara chache sana
Yeah, yani ndo mpira ulivyo. Yani huwezi ukapata wachezaji wote uwanjani wakawa na utimamu wa kuzuia kwa 100%.
ila
Ndio.
Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba kwenye ujenzi wa Simba Sports Club na kile ambacho umekionyesha jana, kuna mwangaza ambao umeonekana mkubwa sana.
Ndio. Haya.
Tengenezea mtego wa kuotea, lakini Selemani Mwalimu naye alikuwa mjanja. Yes, alikuja kukaa katika eneo sahihi. Ukiangalia kati Anicet Oura anaanza kupiga ile cross, wakati anaanza kupiga ule mpira Selemani Mwalimu alikuwa sawa na mlinzi wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo akapiga mpira wa kwanza, Diarra akacheza, wa pili akaweka nyavuni, lakini mwamuzi wa pembeni tayari alikuwa ameshanyosha nani kibendera chake kwamba ameotea.
Ndio.
Kwa ina maana yule, yani kwa lile bao la jana huwezi kuanza kumlaumu mwamuzi wa kati. No.
Mm.
Mwamuzi wa kati kwa sababu lazima aangalie pia pembeni, anamwangalia mwamuzi wa pembeni, anaona mwamuzi wa pembeni hakuwa katika sehemu sahihi. Mimi naamini mwamuzi wa pembeni kama angekuwa sambamba na mtu wa mwisho asingeweza kutafsiri kwamba ile ni offside.
Ndio.
Lakini pia kwa wenzetu wanakuwa wanapata faida ya VAR. Na pia kitu kingine ambacho mimi naamini Simba kinawaumiza sana kwenye dabi siku za karibuni, Simba ni wapole sana.
Mm.
Lile tukio la jana, amini nakwambia, lingekuwa limetokea upande wa Yanga, leo ingekuwa ni story kubwa sana.
Ndio. Mm. Mm. Kwa hiyo hicho cha upole unachokisema inawezekana ndio sababu ya kusema kwamba Simba wananyongwa mara nyingi kwenye michezo ya dabi.
Yes, katika hizi dabi 7 zilizopita, amini nakwambia Yanga kama kuna dabi ameshinda kihalali ni 2 ama 3.
Mm. Du.
Yaani katika zile mechi 6 mfululizo ambazo walishinda, yaani karibia mechi 4-5 unakuta kunakuwa na kelele nyingi za nje ya uwanja.
Mm. Ndio. Mm.
Na kukumbusha kuna mechi moja ya ngao ya jamii Yanga alishinda 1-0.
Mm. Ndio.
Dakika kama 90 hivi Kapombe alipigwa buti na Chadrack Boka ndani ya penalty box, haikufunikwa.
Mm. Mm. Ndio.
Unakumbuka?
Wakaacha, nakumbuka.
Wakaacha. Kuna mechi nyingine ya ligi Simba ilibidi wapate kama penalty 3 ya Kayoko ile, unakumbuka vizuri?
Mm. Ndio ile anajifunga Kelvin Kijili.
Yes, wakaacha.
Mm.
Kuna mechi nyingine ilipigwa free kick na Clatous Chota Chama, golikipa kadaka mpira nje. Umeona? Ule mpira
Hiyo ndio alifunga Kijili.
Hiyo ndo ya Kijili hiyo.
ile hiyo, yes, ndio hiyo ndio ya Kijili, yes.
Hiyo ndo ya Kijili.
Yaani ukiangalia kuna mechi nyingi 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 zinakuwa na makando kando mengi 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 mengi.
Mm.
Umeona? Ndani ya dakika 90 kutoka kwa waamuzi, lakini Simba wamekuwa wanakaa kimya.
Ndio. Mm.
Mimi naweza nikakuuliza, nitajie ni mechi ipi ambayo mwamuzi wa Tanzania ameionea Yanga kwa miaka hii 3 ama 4?
Mechi hiyo ya dabi ambayo unaipigia mahesabu ya penalti moja ya Kapombe ya dakika 90. Yanga walinyimwa goli, alifusaidi, Yanga walinyimwa penalti. Kuna mtu alidakwa Mudathiri kwenye 18. Kuna matukio kama matatu hivi yalikuwa
Mm.
Hapana,
very crucial.
Ile sio ya tano hiyo.
aloda kwa muda ni ya 5-1 kaka.
Achana ya tano kwanza ile.
Achana.
Wewe unaiongelea ya Kapombe kumdaka mguu. Hiyo alidakwa na beki wa kati, alivutwa jezi kwenye 18.
Mm.
Na kuna move moja nitawakumbusha hapa hiyo. Si ya goli moja amfunga Maxim pia kwenye one touch football.
Ndio. Ngoja kwanza Nira, naona kama una kitu fulani cha tofauti hivi, na ngoja tusikie pia kutoka kwako, unakiona kitu gani katika hili? Wakati nikimtafuta moja ya mwakilishi hapa wa shilingi 100,000, alafu tumsikilize atakuwa anasema kitu gani kwenye dabi za hivi karibuni.
Hebu ngoja nimalize kwanza mfano wangu mimi nilikuwa nataka kuutoa afu atamalizia.
Ndio. Ehe.
Ipo hivi.
Mm.
Kwa nini nimekuambia Simba wapole?
Ndio.
Na ndio maana hata waamuzi wao wakikosea kwao inakuwa sio story kubwa.
Mm.
Katika sehemu ambayo Yanga wamefanikiwa, inawezekana hawafanyi kitu chochote kwa waamuzi, chochote kile, ila Yanga huwa wanawapa pressure waamuzi.
Ndio. Mm.
Angalia mfano, labda Simba kacheza hiyo mechi. Kuna mechi moja Simba alicheza na ilikuwa na Mashujaa akapata penalti, ilikuwa na dakika 90 na ngapi? Kama 90 ikaongeza dakika 9 ile.
Ya msimu uliopita.
Simba kashinda 2-1.
Na, ya Mashujaa ile.
Ile akapata penalti dakika za jioni, akashinda ile mechi.
Ya Mashujaa.
Sasa mashabiki wa Yanga hata wale wenye nguvu huwa wanalichukua lile, linakuwa la kwao wao, wanaanza kuitetea ile timu ya upande wa pili.
Mm. Ah.
Imenyongwa imenyongwa imenyongwa, kwa kelele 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 kelele. Simba wao tukio kama hilo linaweza katokea kwa Yanga.
Mm.
Umeona Yanga labda ameenda mafaidika, Simba wanakaa kimya. Umeona? Sasa ile kukaa kimya kwa Simba kunachangia pia ni hata waamuzi hawaogopi Simba.
Mm. Mm.
Yaani wanajua tu mimi nitakosea kwa Simba, nikishakosea Hakuna shida yoyote.
Kwa hiyo kipi ni kipi?
Ndio maana nimekwambiaje, umeona ile tukio lile, mfano Dube, ile offside ya Dube ile, of course mwamuzi alikosea pale na ile sio offside.
Ndio.
Angekuwa ameshafunga lile goli lile, ingekuwa story kubwa sana kaka kwa Yanga. Yaani Yanga wakilichukua jambo linakuwa kubwa, ni tofauti na Simba. Yaani Simba wanaamini bwana ni football. Na ndio maana umeona tukio limetokea, ile issue imetokea kimya leo. So story.
Ndio.
Lakini ile ichukue iweke upande wa pili kaka, ni ngumu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Yanga ni kama Manchester ile ya Ferguson.
Ndio.
Ile inampa pressure mwamuzi kiasi kwamba mwamuzi inabidi awe makini na kuwaogopa pia, anakuwa anaogopa. Jamani nikifanya hivi itatokea hivi, nikifanya hivi itatokea hivi. Kwa hiyo unakuta Yanga timu labda imezingua. Of course watu utasikia hapo TFF inawekwa ndani. Yani kuanzia TFF watapata tabu, marefa atapata tabu, kila mtu atapata tabu. Umeona?
Ndio.
Lakini Simba wanacheza kama vile makosa yale yanatokea, wanasema football, wamemaliza. Umeona? Sasa ile inachangia kwa kiasi kikubwa sana waamuzi kutowaogopa. Lakini sisemi Simba waanze kuingia kwenye huo mfumo wa kwanza kuwa ataki waamuzi.
Ehe, na mimi swali langu lilikuwa kipi ni kipi? Yanga waache kuwapa pressure waamuzi ama Simba na wao wawape pressure waamuzi?
Mimi nataka timu zote ziamini kwenye football. Yaani timu zote ziwe kama wanavyoamini Simba wao. Wanaamini football.
Ndio.
Yameisha, yameisha.
Kama wanavyoamini Simba, wanavyoamini Azam.
Simba na Azam, yes.
Azam peke yake.
Hata Azam pia.
Yaani ukisema tu waamini kwenye football, ujue MWAYOMBO unagusa kwenye engo nyingi.
Ndio.
Mimi hizo engo nyingi.
Akashajua.
Mimi hiyo engo nyingine ile ya Ibwe ile sitaki kuigusa. Ile sitaki kuigusa. Mimi nazungumzia kwenye issue ya waamuzi.
Ndio.
Mimi naamini katika sehemu moja nzuri sana ambayo mpira wa Tanzania utapiga hatua tukiwa na waamuzi bora.
Ndio.
Mimi kila siku huwa nasema hapa, narudia tena, timu za Tanzania hasa hizi kubwa watu wanaona hazifai kufungwa.
Ndio.
Sisi ligi yetu ni ya kawaida.
Yeah.
Umeona ligi yetu sisi na sio kusema ni ya kawaida, no, inatengenezwa. Yaani inatengenezwa kuwa ya kawaida, yaani kuna watu, baadhi ya watu wanaifanya inakuwa ya kawaida. Mimi naamini Pamba, sijui Singida Black Stars, kina Mtibwa wanaweza kuzisimamisha Simba na Yanga. Wana uwezo kwa sababu usione na Man City ama Arsenal timu bora za Ulaya ama ile Liverpool ya Klopp kipindi kile.
Achana huko. Jana Mamelodi matokeo yake na Sekhukhune ilikuwaje?
3-1 kwa tabu.
3-1 kashinda.
3-1 kwa tabu.
Ni Champions League, zinaonekana timu ya kawaida hata kama inapiga hatua.
Hamna kitu.
Sasa mimi naamini tukishapata testi sahihi hapa ndani itakuwa ni rahisi kwa Yanga, kwa Simba kwenda kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu watakuwa wanakutana hizi changamoto wanazokutana nazo kwenye ligi, wakienda na kimataifa itakuwa ni rahisi kwao. Mamelodi hata kama anachukua ubingwa pale Afrika Kusini, hakuna mechi nyepesi. Mamelodi akienda kwa TS Galaxy kama miaka 4 saizi 3 hachomoki. Akienda kwa Polokwane City, tena Polokwane muda mwingine anakuja anamfunga kwake. Umeona? Hasa vitu kama hivyo kwetu tulikuwa tunashuhudia zamani, saizi vitu kama hivyo havipo kaka. Sasa mimi natamani tufike kwenye level hizo. Yaani tuwe na ligi fulani hivi ambayo Simba na Yanga wanapoingia kucheza mechi hawana uhakika wa kushinda mchezo.
Ndio.
Saizi mechi nyingi timu zetu, yani timu kubwa hizi zina uhakika wa kushinda. Yaani ile game ambayo ya Dodoma alimpa Simba ile juzi, anataka hata Yanga akienda pale mpe game kama ile. Yaani vile vile kiasi kwamba Yanga anavyoondoka Dodoma anajua tumekutana na timu. Ile game ambayo unaona labda Yanga alipewa na Namungo kule Mtwara
Ama Mbeya City.
Au Mbeya City.
ama Mbeya City, anatakiwa Simba akienda apewe game kama ile ile. Yaani ile hapo ndo utasema sasa ligi imepiga hatua. Lakini kama tutakuwa tunaamini bwana, hii ligi inatakiwa Simba na Yanga tuwashinde, hapana, tutakuwa tufiki.
Ndio.
Kwanza tutapunguza na thamani ya mauzo. Leo hii nilikuwa naangalia ligi ya Morocco, kuna ushindani Wydad, Raja Casablanca, kuna AS Far amepotea kidogo.
Yeah.
Umeona kwenye ule msimamo kuna katimu kapya Maghreb Fez,
Maghreb de Fez wapo vizuri msimu
Ndio.
kanatisha.
huu.
Kuna ile inaitwa Code Meknes.
Yeah.
Yaani zipo karibu karibu. Misri, Zamalek wanawasha moto vibaya mno pale juu, Piramidi. Umeona? Ukitoka hapo Ceramica Cleopatra, Al Ahly Sporting Club, bado kuna watu kama kina Zedi. Tunataka tuone ligi kama ile pale. Lakini sisi ligi ya Tanzania tunataka Simba na Yanga shinde tu. Kwa hiyo kwa huu mfumo wa kusema Simba na Yanga wanataka washinde tu kwenye ligi yetu, ligi yetu itakosa thamani.
Ndio.
Mwisho wa siku watu wataiona ya kawaida. Yaani ligi inatakiwa iwe inavutia bwana Isa. Mnajua kabisa kuna leo kuna mechi ya Pamba na Simba. Watu wanaiangalia, yani wana uhakika, yani wanakuwa hawana uhakika Simba atachomoka, inapata tension, watu wengi wanaifuatilia. Lakini wakiwa wanajua tu hii ligi fulani ashashinda, hii ligi fulani ashashinda, hii mechi fulani ashashinda, Hatutoboi kaka.
Du, sawa. E bana, huyu ni Emmanuel Mwayombo akishusha nondo, anasema ya kwamba dabi hizi za siku za hivi karibuni Simba wamekuwa wenye kuonewa. Unalikubali hili?
Yes, zipo moment ambazo Simba anaonewa ujue. Na unaziona kabisa. Kwa mfano moment ya jana hamna namna ambayo unaweza kutetea. Ni kweli Simba amenyimwa goli la wazi kabisa. Unajua ile incident imeanzia mbali kabisa, lakini kwa kuwa haikuamuliwa kwenye ile tukio la mbali, hatuwezi tukalidiscuss. Ile incident kuna tukio la mtu kucheza mpira kwa mkono pale.
Yeah.
Lakini refa tayari alishatoa go ahead.
Alipoteza.
Hakupuliza filimbi kwamba Selemani Mwalimu ameucheza mpira kwa mkono. Kilichokuwa kinafuata ni tukio liendelee. Baada ya ile tukio wanakuja kutafsiri kwamba ni offside, na mimi sina tatizo na Nasoro Mwinchui. Changamoto yangu ipo kwa Kasim Mpanga ambaye yeye ndio mshika kibendera ambaye alinyoosha kibendera hapa. Dhahiri shahiri kwamba Simba wao wamenyimwa goli, na kunyimwa goli kwenye mchezo kama ule, crucial game kama ile, na kwenye dakika kama zile, binafsi tunaweza kusema kwamba wameonewa kwenye mchezo ule, kwa sababu walistahili kupata bao ambalo lingewapa labda alama tatu kama mchezo ungeweza kutamatika kama ulivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna michezo ambayo ni kweli Simba wameonewa, lakini kuna michezo weni waamuzi wetu ndo wanaosababisha haya yote yatokee. Unajua michezo mingi sana ya Simba na Yanga ya siku za karibuni, ukiondoa mchezo wa dabi wa msimu huu wa kwenye ngao ya jamii, michezo mwingine ambao tunaweza tukauondoa ni mchezo waliochezesha wale Waarabu wale, na ule mchezo wa goli 5.
Ndio.
Baada ya hapo rejea michezo yote kwenye pande zote mbili unakuta kuna makosa.
Ndio.
Sasa imekuwa ni kitu ambacho unashindwa jinsi gani ya kukielewa. Akichezesha muamuzi wa ndani vizuri, Maresmen anaenda kufanya makosa. Akifanya vizuri Maresmen, mwamuzi wa ndani anaenda kufanya makosa. Yaani kuna muda unashindwa kuelewa. Yaani mpaka kuna wakati unatamani labda hizi dabi ziwe zinafanyika kama inavyofanyika Zamalek na Ahly. Watoke waamuzi kutoka huko ambao hatuwafahamu, waje wafanye kazi yao kama walivyofanya msimu uliopita. Tutapata mechi moja nzuri kabisa.
Sasa wewe Nila umesema kuna vile vitu vyako vya nje vile vinawachanganya marefa vile vitu.
Ah, wapi?
Watu si wanalala wanatengeneza mambo kule.
Ah, wapi?
Refa haoni.
Ah, jina aliji huku.
Refa haoni kaka.
Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu yani vinasikitisha binafsi, na kama vitazidi kuendelea hivi, unajua vinazoeleka. Leo wamenyongwa hivi, kesho wamenyongwa vile, na vikizidi kuendelea hata dabi yenyewe itaanza kupoteza mvuto wake. Mashabiki watakuwa wanaamini tunaenda kuangalia dabi, lakini tayari tunajiandaa kwamba waamuzi watafanya makosa na kesho watu watatuambia makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo nadhani hivi vitu vinatakiwa kupungua. Ujue sasa hivi hizi timu zilipofikia, sio kwa kila mchezo kuwa na makosa ya 5 mpaka 4. Hata siku ya jana tu kwenye mwamuzi wa ndani zile dakika 90, ukiangalia fouls ambazo alikuwa anafanya Enos Loemba na huyu nani Mohamed Damaro, unajiuliza kwa nini mpaka inafika dakika ya 90 hao watu mmoja tu ndo ana kadi ya njano.
Mohamed Damaro Kamara.
Kila mmoja amecheza fouls zinazopata 5. Enos kacheza 5 na Damaro kacheza foul 6.
Kwa hiyo Nira, unadhani pengine kuna mtu alikuwa anastahili kadi nyekundu?
Yes, kama mwamuzi angekuwa anaamua kuamuru kwa kutoa kadi kwenye faul, kadi nyekundu ingepatikana, kwa sababu mpaka mchezaji anafikia hatua ya kufanya fouls 5 sio chache kwenye mchezo wa mpira wa miguu hizo ujue.
Ndio.
Kama utakuwa na kumbukumbu mchezo wa jana kati ya Arsenal na Chelsea, Diogo Jota nani Pedro Neto kafanya foul 3 tu. Foul ya kwanza kapata yellow card, baada ya dakika 5 kaenda kurudia tukio lile lile, kaenda kuchapa kwa nyuma. Refa kampa second yellow, kaenda kupumzika. Kwa hiyo hakuna kwanza wa dabi kuchezesha, na for the first time ujue refari asiyekuwa na beji ya FIFA anachezesha dabi ujue ya Kariakoo.
Sahihi. Ataipata.
Haijawahi kutokea hii. Na amejitahidi kumudu mchezo, amechezesha vizuri, matukio ambayo anatakiwa kuyaamua yeye yote kayaamua vizuri. Waliokuja kumharibia ni hawa line 1 na line 2. Wote wamefanya makosa ambayo yanajirudia. Kuna muda unaweza kuwaza hao jamaa walipigiana simu, mmoja akamwambia oya, huku nimenyonga ile sio offside na wewe huwa huko. Yaani kuna muda unaweza kuwaza hivyo hicho kitu, lakini hakiakisi ukubwa wa hivi vilabu, na kama kuna namna nyingine ambayo inafanyika, naamini kwamba wanatakiwa kuachana nayo. Football ipo hivyo, tunatamani kuwaona siku moja Simba iliyo bora ikina Roemba, ikina Anison Taura. Tunatamani kuona siku moja Yanga iliyo bora zikicheza mechi kubwa ambayo itaisimamisha Afrika. Unajua kuna kipindi Ahly alikuwa kwenye moto wake, alafu na Zamalek naye alikuwa kwenye moto. Ilikuwa ikitokea mechi pale Misri, unajua kabisa leo kuna mechi ya wanaume wanakutana. Kuna kipindi Orlando yupo kwenye ubora wake na Kaizer yupo kwenye ubora.
Ndio.
Soweto Derby ilikuwa inasikika Afrika nzima. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunatamani siku moja iwe hivyo, lakini makosa ya kibinadamu yamezidi sana kwenye hizi dabi, na kuna muda makosa hayo Yanaelemea sana kwenye upande mmoja. Kama hiyo mechi ambayo MWAYOMBO anakwambia Simba walinyimwa penalti mbili, ni ilikuwa clear zote ni penalti. Japokuwa Yanga nao watakuja watakwambia bwana kweli na sisi tulinyimwa, nani alinyimwa kutupewa kadi nyekundu alikuwa ya Abdulrazak Hamza.
Kadi nyekundu ilikuwa ni Razak. Yes.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kuona yani kuna muda wanatafuta usawa wa makosa, japokuwa makosa yalinganishwi na waamuzi wanapoenda.
Lakini Nira, unakumbuka zamani walikuwa wanagawa sana kadi waamuzi. Kuna mechi nakumbuka kama sio 2008, 2009 Simba walipigwa kadi nyekundu mbili ile mechi. Amili Mafuta yupo Simba kipindi hicho na ila aliyecheza kama sikosei.
Sasa
Na Yanga kule kuna mtu akalizua kule nakala umeme kama kawaida.
sio naiongelea ndugu yangu Jona, mimi naikumbuka ya Jona ya Hamisi Jocelyn Tambwe.
Ile ya mkono ile.
Jona alienda akabishana akachukua kadi nyekundu.
Na hata miaka ya karibuni kuna ile ya Bukungu ilitokea pia tena dakika ya mapema, kuna ile ya Abdi Hassan Banda zilikuwa zinatokeaga.
Janvier Besala Bukungu alichukua kadi nyekundu. Yes, Abdi Hassan Banda. Kipindi
Zamani walikuwa wanatoa kadi, saizi
Sasa hivi kadi nyekundu.
yani kadri siku zinavyozidi kwenda waamuzi wanaziogopa Simba na Yanga.
Mm.
wanaziogopa Simba na Yanga.
Yani wanaziogopa haswa. Yani sio wanaziogopa wakikutana wenyewe kwa wenyewe. Yani kuna muda hao waamuzi ujue ni binadamu kama sisi. Tunakaa nao tunapiga nao story.
Mm.
Kuna muda mwamuzi wanakuambia kabisa sisi tunatamani hata mchezo wa dabi usifike. Yani wachezeshe tu hizi mechi nyingine. Kwa sababu wanajua leo hii tukiwaua Mwayombo FC Hausung hakuna kesi. Hakuna shabiki wa Hausung atakuja kutupigia kelele sisi. Tukiwaua Mbeya City hakuna kesi. Hakuna mtu ambaye atakuja kutupigia kelele sisi kwa nini tumeweka penalti dakika ya 90. Lakini kwenye mchezo wa dabi hata kama penalti ni halali itafunikwa funikwa hapo hata isionekane ni halali. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinapoteza hata ile ladha ya dabi. Dabi ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao unatazamwa na watu wengi.
Ndio.
Naamini kwamba waamuzi wakichezesha vizuri tutapata mechi moja nzuri sana, kwa sababu hizi timu sasa hivi zinatumia gharama kubwa sana kwenye kusajili, na sisi tunatamani kuiona ile sifa ya timu kubwa kwamba bwana hakuna zile skendo za nje ya uwanja, hakuna kutoboa ukuta, hakuna sijui kuvunja nazi.
Mm.
Twendeni uwanjani dakika 90, watu waende wakapige mechi, tuione kabisa kwamba leo hii timu fulani ilijiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na imepata matokeo. Yaani ukianza kutegemea hivi vitu hauwezi ukafanya vizuri kimataifa, kwa sababu wewe ushawahi
Mm.
Unatoboaje?
kusikia Mamelodi lini wamevunja nazi?
Timu ambayo wanaiogopa Afrika Kusini kwa wao wanaita Muthi
Eh.
Wanangu.
Kilungu Orlando.
Orlando hao.
Ndio wanaongoza hao.
Haya bana, sawa bana, tutakuwepo nao pia hapa mashabiki na wao watakuja kutia maneno kuhusiana.